Kwa sababu penalti ya Simba ilifika mahala mpaka Kapombe akaushika mpira, niko tayari kumtungua golikipa wao.
Ingefunga kwa sababu ndio
Kwa engo ya Jean Charles Ahoua bado anahitaji kubadilika sana, na wanaenda fainali dhidi ya RS Berkane. Mechi itaenda kuwa ngumu sana.
Ndio.
Yeye ndio playmaker namba 10.
sasa po hayo nasema wewe wenye Simba yao wanayakumbuka.
Je, wenye Simba yao wanasema hayo?
Mbona gazeti la Nipashe limeandika nini kuhusu Simba Kisiki?
Bwana sawa, ukurasa nyuma gazeti la Nipashe linasema hivi, Simba hili tunalibeba.
Ndio
Kauli mbiu imebadilika.
tunalibeba, tunalibeba.
Kauli mbiu imebadilika bwana. Hili tunalibeba, hili tunalibeba tena, sio tunakwenda fainali, tunalibeba.
Mbona wadau wameweza kutuma ujumbe hapa, anasema namuona Mary anasema bwana, kesi imeisha, tumemsamehe.
Haya sasa.
Ndio hicho ambacho nilikuwa nakuuliza Po, hayo unayasema wewe, wenye Simba yao wanasemaje?
Samaha umeshapita. Wanasemaje? Sasa hivi wanafuraha bwana.
Kesi imekwisha.
Hayo ya siji umesikia haya nyesi hachezi vizuri, apige pasi ya hivi.
Mabaya yote yamesahaulika sasa.
Watu hawakumbuki tena ndugu yangu. Kwa Jean Charles Ahoua. Bwana Simba wanasema wanalibeba ili kombe. Hawataki masiara. Kauli ya uongozi wa Simba baada ya kushuhudia wakitinga hatua ya fainali. Wao wanasema wanakwenda kubeba sasa kombe la Afrika, kombe la shirikisho barani Afrika.
Gazeti la Nipashe hilo bwana,
Mnyama Simba ameweka rekodi
simu inatetemeka hivi, wenye Simba yao wanakuja wanakuja.
Acha zimwagike bwana, wenye Simba yao wana furaha sana.
Swali ni moja tu Kisiki, wao wanasemaje?
Ndio. Wao wanasemaje wenye Simba yao?
Kesi imekwisha, kijana wamemsamehe,
Kwamba moja, kijana wamemsamehe; mbili, wana matumaini naye kuelekea fainali; tatu, wanakumbuka nafasi aliyokosa.
au bado wanalikumbuka goli la Zanzibar,
Au goli la Zanzibar limegeuka tunu kama sio dhahabu.
au bado wanaendelea kusema kwamba hatuna namba 10?
Na mseme sasa mnampigaji faulo kama Ahoua. Maana yule ndo kapiga faulo yake imeenda kambani tena, ndo ipo tena, shughuli imeisha.
Na jana alipiga moja, ilikuwa ni chupu chupu,
Bwana wewe, bwana wewe. Na kama Simba analibeba kama anavyosema hapa mnyama, mchezaji bora wa mashindano, usishangae Ahoua akatajwa.
Mpira ulienda moja kwa moja kwa goalkeeper Masuluke.
Sasa Bwana Sajo Frank, hebu tuende taratibu. Mfano mnyama akalibeba, mfano Jean Charles Ahoua ndo mchezaji bora wa mashindano.
Yaani achana mchezaji bora anakwenda Morocco tarehe 17 mwezi wa 5, mechi inaisha suluhu 0-0.
Ndio nasemaje? Hivi mnanielewa vizuri?
Wanakuja Dar es Salaam, Ahoua anapiga tena free kick 1-0, mnyama bingwa
Hata sipopiga free kick ndugu yangu, Simba tu akawa bingwa kwa sababu anaangaliwa mchezaji mwenye performance bora toka ameanza safari yao mpaka alipofika.
akachukua MVP.
Anakuwa mchezaji bora wa mashindano bwana. Bwana Jean Charles Ahoua ambaye sisi tunamtupia lawama, amewatakatisha wana Simba. Na jana kocha Fadlu bwana, baada ya mechi kumalizika, akaenda kumkumbatia. Bwana, wewe ni kijana wangu wa faraja sana, unanipa raha napohitaji raha.
Sasa swali ndio Kisiki. Sasa swali kwa mashabiki wa Simba, swali wa Simba,
Ndiyo. Kwa mashabiki wa Simba bado wana kinyongo na Ahoua,
au kesi imekwisha?
ama kesi imekwisha, watatuambia bwana.
Bwana, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Simba yatinga fainali, Samia aipongeza. Ni Rais Samia Suluhu Hassan ameipongeza timu ya Simba kwa kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika baada ya kutoka sare bila kufungana na Stellenbosch uwanja wa Moses Mabhida, Afrika Kusini. Usije ukasema Madiba, Mabhida.
Sijasema Madiba bwana, wanataka kuniumbua kweupe jamani.
Mabhida.
Moses
Bana Nkane amkosha Miloud, huku watu wametinga fainali kombe la shirikisho, wengine wako nusu fainali muungano.
Mabhida. Wengine wanakoshana. Wanakoshana huko bwana. Muungano. Maisha ni kuchagua bwana.
Maisha ni kuchagua, wengine wanaendelea kuunganika.
Maisha ni kuchagua.
Kocha mkuu wa Yanga
Wengine ngoja kwanza bwana, taratibu bwana, bwana wewe bwana. Dennis Nkane awaka muungano. Taarifa njema hiyo.
kama Budo anavyowaka ya CRDB kama
Kwenye FA.
Budo akija CRDB Messi mtupu.
Kafu huku mambo magumu.
Kwa hiyo Nkane huko anaanza kuonyesha balaa.
Nkane naye amechagua ngoja nikawakie Mapinduzi
Muungano huko bwana, sio mapinduzi au wavuga ndio muungano.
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 Nkane amechagua kwenda kuwaka huko muungano bwana.
Yeah, ameamua kuunganika.
Kweli maisha kuchagua.
Budo akiwa kwenye FA ni Messi mtupu.
Ulimshuhudia wapi?
Tanzania bara hoi riadha Afrika Mashariki. Bwana we. Lakini pia taarifa nyingine hapa inaandikwa kuhusiana na timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania leo ina kibarua cha kusaka tiketi ya kushiriki michuano ya fainali kombe la dunia itakapomenyana na Cameroon kwenye mchezo wa nusu fainali za Afrika WAFCON wako Morocco.
Tutakuja kuangaza kuhusiana na taarifa hiyo baada ya timu ya taifa ya Tanzania Futsal kutamba ya wanawake. Tutakuja kuangaza kwa ukubwa wake hapo baadaye.
Ndio bana, leo jambo la Simba ni jambo la kitaifa, na ndio maana magazeti
Hivi leo tukisema ni siku ya rangi nyekundu tutakuwa tunakosea.
Tanzania ni nyekundu na nyeupe.
Ngoja kwanza bwana, leo ni siku ya rangi nyekundu tutakuwa tunakosea?
Ukisema Tanzania ni nyekundu na nyeupe, sasa Kisiki
Nyekundu. Hivi Liverpool ana jezi gani ili tuunganishe tukio liwe moja?
Liverpool na nyekundu,
Na nyekundu nyeupe.
Na basi ina nyeupe.
nyeusi na nyeupe
Basi leo ni siku ya nyekundu na nyeupe.
na nyeupe. Lakini Kisiki, wakati unasema leo ni nyekundu na nyeupe, bwana, wapo wanaosema kwamba wao ndio waliochonga barabara hii,
Barabara gani tena unataka kunipeleka wapi wewe?
lakini wapo wanaosema sisi hii ni mara ya pili, lakini wapo wanaokuja na historia wanasema tangu 2004 libadilishwe kuwa kombe la shirikisho, nyinyi ni mara ya kwanza.
Ndio. Yote kwa yote, kikubwa mnyama yuko hatua ya fainali. Yote haya yatakuja baadaye bwana wewe bwana Lusajo Frenki bwana. Usitaki kuleta maneno mengi bwana, aliyechonga barabara achonge tu, na sisi tumekuja huko mambo burudani, mashabiki wa Simba wana enjoy. Lakini pia aliyefika fainali ya pili alifika lilikuwa kombe la Futuhi lile. Ili kombe sasa hivi ndio lenyewe OG. Na ndio maana ukiangalia mtaani watu walikuwa wanatambiana. Moja kati ya stori kubwa ambayo ilikuwa kwenye vijiwe vya gahawa, Yanga anasema wanachokifanya Simba, Yanga wameshakifanya tayari. Kwa hiyo Simba anafuata nyayo. Sasa Simba alikuwa analilia sana rekodi ya kufika fainali ambayo Yanga alitengeneza misimu kadhaa, kama misimu miwili vya nyuma, kama sio mmoja.
Kwa hiyo inamaanisha Simba amefuata nyayo za Yanga.
Kwenye eneo la kufika fainali miaka hivi karibuni kombe la shirikisho. Mnyama Simba, unajua hizi timu ya mzijui zina sifa moja. Akifanya Yanga, Simba naye anataka afike kule ili maneno yapungue. Akifanya Simba, Yanga naye anataka afike kule ili maneno yapungue. Ndio maana kilio cha Yanga kilikuwa msimu ule wa nyuma, ukitoa huo uliotolewa makundi. Walipofika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika, wakawa wanasema hivi, wanatamani waende nusu ili waonyeshe Simba kumbe nyewe mlikuwa mnaishia robo, sisi tuna uwezo wa kuvuka kwenda nusu. Ili Simba na Yanga ndio ziko hivyo. Baada ya kufika fainali, tambo vijue vya gawa vikawa tumevaa medali. Itachukua muda sana timu ya Tanzania kuvaa medali ya kafu ya fainali ya shirikisho. Mnyama Simba akapata hasira, akasema hapana, haiwezekani. Nakuja huko huko ulipo na mimi nivae hiyo medali unayojisifia. Sasa Simba anakwenda mbali, anasema anataka kulibeba ili kombe. Na anakwambia ukweli, Simba kibeba hii ndoo ya Afrika, Yanga atataka kuibeba na yeye. Kwa hiyo atafanya kila namna afike kule Simba ambapo amefika, alichokifanya kile naye Yanga akakifanya. Kwa hiyo ndo raha ya kushindana. Na huu ndio utani wa jadi wenyewe. Mnashindana kwenye mafanikio, sio kupigana mawe mtaani huko. Kwenye mafanikio mshindane, mwekeze, timu ziwe imara, mwisho wa siku tuone vikombe Tanzania.
Kisiki, kuna mdau wa michezo hapa amechangia, anasema Kisiki, hao Simba wamepita kwenye njia nyepesi kuanzia hatua ya makundi hadi fainali, wamekutana na vibonde.
Si kwa sababu wao ni bora. Wangekuwa na wenyewe vibonde, wangekuwa vibonde katikati ya vibonde. Kwa hiyo wao ni bora, ndio maana wamefika pale. Ndio maana mimi nikiangalia hasa misimu ya katikati hapa timu za Tanzania zinafanikiwa.
Al Masry alikuwa ni mwepesi,
Al Masry kwa level ya Simba ni mtoto mdogo bwana. Miaka ya karibuni, Al Masry ni mtoto mdogo kabisa yani.
kwa hiyo kwa Al Masry pale ilikuwa ni kibonde.
Kwanza Simba ameenda kule wanamuogopa. Wewe sio ulikuwa hujui hilo swala wewe. Kule Simba ameenda, timu nyingi zinamhesabia giant amedondoka. Umeelewa vizuri? Al Masry miaka karibuni sio timu ya kutishia sana. Lakini hata hivyo hawa unawazungumza Al Masry ambao walikuwa wanasumbua kipindi Simba nyuma hajaingia hata kwenye rekodi ya timu 4 bora, 5 bora. Lakini sasa hivi Simba yuko nafasi ya 4 Afrika. Unamleta Al Masry, mnyama unamrahisishia njia ya kupepea namna hii. Anakuja sijui Stellenbosch wa Afrika ya Kusini. Yaani ilikuwa imebaki tu labda mpira wa miguu uamue. Lakini kwa mnyama miaka ya hivi karibuni na rekodi alizonazo Afrika, wapinzani pia wanaogopa. Ukiangalia makocha wote waliokuwa wanazungumza kutoka robo mpaka fainali wanasema hivi, tunacheza na Simba ambayo ni timu bora sana. Kwa sababu wanajua quality ya Simba miaka ya karibuni iko juu kweli kweli. Lakini huyo mdau pia anahoja kwenye eneo la kwamba baadhi ya timu ambazo zinacheza na Simba, Simba anaingia kama giant.
Ndio.
Kwa hiyo kwa tafsiri ya mpira tunasema wale wengine walikuwa wako chini sana, ila lakini kuonyesha wewe kwamba ni mkubwa, shinda mechi zako, na ndivyo namna ambavyo mnyama amefanya, na ndivyo namna ambavyo Yanga Afrika msimu wa nyuma alifanya. Anakutana na timu inaitwa Marumo inataka kushuka daraja huko, ananing'inia mkiani, akapiga nje ndani, anakwenda fainali.
Ah, kumbe wao wamesahau
Bwana mimi nakwambia ukweli bwana, hizi timu alikutana na timu ile inatoka wapi ile? Ni Rivers ile. Waliwatoa hatua ya robo finali.
Rivers ya Nigeria.
Rivers United.
Piga wakatupa nje mashindanoni. Na ile mechi nakumbuka, ile mechi silifia ugenini kule kule tu. Yanga alimaliza mechi ugenini. Alitakata ugenini na kuja nyumbani ameshafuzu tayari. Kwa nini? Ana quality, timu yake ni nzuri, ilidondokea kwenye shirikisho, moto ukawa namna hii kama kasongo. Kwa hiyo mimi sishangai timu za Tanzania kufika fainali kwa quality walionayo, wanaokutana nao kwa level ya uwekezaji tulionao kwa sasa, tunasema wale ni vibonde.
Sawa bwana, tutakuja hapa kwenye kona ya kwanza kwenye uchambuzi, tutakuja kuangalia kwa kina kinaga ubaga.
Ndio.
Simba kutinga fainali amevuna nini, ameongeza alama ngapi na ameokoa.